Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawatahadharisha wale wanaokwenda kinyume na amri zake, wale wasiotekeleza maamrisho yake. Akawaambia, afa amina ahlul qura an yaatiyahum ba'asuna bayatan wahum qaimun wahum naimun. Awa amina ahlul qura an yaatiyahum ba'asuna duhan wahum yal'abun. Aya hizi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala madhumuni yake alikuwa anawaambia wakazi wa dunia ambao wanakwenda kinyume na amri zake, wasiotekeleza amri zake, wasioyaepuka makatazo yake, anawaambia wasije wakajiaminisha, wakadhania wako salama, kwamba haitawezekana kuwajilia adhabu ya Mwenyezi Mungu bayatan wahum naimun, wakati wa usiku hali ya kuwa wamelala, kwa kuwa wanakwenda kinyume na amri za Allah. Mwenyezi Mungu anaweza akawaletea adhabu yake hali ya kuwa wamelala. Lakini vile vile akawaambia wasijiaminishe ahlul qura, watu wa miji mbalimbali ambao hawatekelezi amri za Allah, hawayaepuki makatazo ya Allah, an yaatiyahum ba'asuna, wasijiaminishe kwamba haitaweza kuwajilia adhabu yetu duhan, wakati wa mchana, wahum yal'abun, ili hali wakiwa katika michezo mbalimbali wanacheza. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawajia wanaangalia mipira. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawajia wako katika mikutano. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawajia wako katika mazoezi. Maadamu wanakwenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wakati wowote anaweza akaileta adhabu yake kwa watu hao. Afa aminu makara Allah. Kwa ufupi, Subhanahu wa Ta'ala anawambia walimwengu na hasa wasiotekeleza amri zake wasiamini mipango ya Mwenyezi Mungu, mikakati ya Mwenyezi Mungu. Wanaweza wakajiona watu wako salama, kumbe ndio wakati ambao Mungu anataka kuwatia mkononi. Wanaweza watu wakajiona sasa wanaingia katika neema, kumbe hiyo ni mikakati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wakati ambao anataka kuwatia mkononi. Subhanahu katika aya nyingine anasema, wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapotaka kuiangamiza nchi, basi wale wakubwa na wale wenye neema Mwenyezi Mungu huwazidishia neema, wakawa wanaweza kufanya lolote watakalo, wakidhani kuwa wako salama, kumbe ndiyo kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anataka kuwatia mkononi. Kwa hivyo watu wasijiaminishe kuwa watakuwa salama ikiwa umeingia wakati wa usiku, maadamu wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, huo wakati wa usiku inaweza kuja adhabu ya Allah.
Na wala watu wasione wako katika salama kwa kuwa jua limechomoza, wako katika wakati wa mchana. Mungu anaweza akawatia mkononi, wahum yalabun, hali wako katika michezo ya aina mbalimbali. Walio katika mazoezi wako katika mazoezi, walio mipirani wako katika mipira, wanaocheza magoma wako katika magoma yao, walio mikutanoni wako katika mikutano yao. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaweza akawatia mkononi wakati huo huo. Anasema afa aminu, wasije wakaamini wakajipa kuwa wao wako katika salama, makra Allah, na mikakati ya Mwenyezi Mungu. Makra ina maana ya vitimbi, lakini Mungu huwa hafanyi vitimbi. Mwenyezi Mungu ana mipango. Kwa hivyo mipango ya Mwenyezi Mungu inaweza ikakuonyesha kama kwamba wewe Mungu anakupenda, kama ilivyokuwa kwa makafiri wakubwa wakubwa wa Maka walipokuwa wakiambiwa mfuateni Mtume Muhammad, ifuateni Qur'ani, kwa sababu walikuwa wanajiona wana neema, wakaona kwamba zile neema walizozipata zinatokana na kwamba wao Allah Tabaraka wa Taala anawapenda. Kumbe haiko katika maana hiyo. Tayib, fala yaamanu makra Allah subhanahu wa ta'ala, anasema hakuna yoyote atakayeweza kujimakinisha, yani kujiaminisha, akajiona yuko salama na mipango ya Mwenyezi Mungu na mikakati ya Mwenyezi Mungu, illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokhasirika. Hao ndio hawajali, hao ndio hawana hofu, hao ndio hawana mawazo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakijiona kama kwamba wako salama na maisha ndiyo hivi hivi. Fala ya amanu makra Allah, hakuna anayeweza kujiaminisha kwamba yuko salama na mikakati na mipango na nguvu za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul khasirun. Ndiyo mtu anaambiwa ukizini utapata adhabu ya moto, hajali. Ndiyo mtu akiambiwa ukilewa utapata adhabu ya Mungu, hajali. Ndiyo mtu anaambiwa ukidhulumu haki ya mtu utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu, hajali, kwa sababu mtu mwenyewe ameshaingia katika kundi la al-khasirun. Subhanahu wa ta'ala anasema awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha, hivi haijabainika, hivi haijakaa wazi, hivi haijafahamika? Awalam yahdi, hivi bado haijafahamika, hivi bado haijakaa wazi kwa nani? Lilladhina yarithuna al-ardha, kwa wale wanaokuja kurithi ardhi, wanaokuja kukaa badala ya wale walioangamizwa. Kwa mfano, wameangamizwa watu wa Luti, wakaja wengine. Kwa mfano, waliangamizwa watu wa Hudi, wakaja wa Salehe. Baada ya watu wa Salehe wakaangamizwa wengine. Sasa wale wanaokuja baada ya walioangamizwa, maana yake wanairithi ardhi ya wale waliokuwa wameangamizwa. Hata sisi tumeirithi ardhi baada ya kuangamizwa watu waliotangulia Kama watu wa Firauni waliangamizwa, alafu siku zikaenda, Mwenyezi Mungu akatuleta sisi katika dunia. Kwa hivyo sisi tumeirithi ardhi baada ya waliomkufuru Mwenyezi Mungu kuangamizwa. Sasa Mungu anazungumza na wale waliopo leo katika dunia, wanaoishi hivi sasa duniani, ambao tunaishi hali ya kuwa tuna kumbukumbu. Kulikuwa watu wa Luti waliangamizwa, kulikuwa watu wa Salehe waliangamizwa, kulikuwa watu wa Shuaibu waliangamizwa, kulikuwa watu wa Nuhu waliangamizwa. Sasa Allah anazungumza na wale waliopo leo katika dunia. Awalam yahadi, hivi bado haijadhihiri, hivi bado haijakaa wazi, hivi bado haijawafahamikia lilladhina, wale watu ambao kwamba yarithuna al-ardha, wanaoirithi ardhi, min baadi ahaliha, baada ya wale waliokuwa wakikaa katika ardhi. Haijawabainikia kwamba an lau nashau, kama tungelitaka, asabnahum bidhunubihim, kwamba na wao tungeliwachukulia hatua kwa sababu ya makosa wanayoyafanya. Haijawadhihirikia tu hili. Watu wa Luti waliangamizwa kwa liwati, watu wa Shuaibu waliangamizwa kwa kupunja, watu wa Firauni wakaangamizwa kwa kudai uungu na wengine wengi. Yale yale walioangamizwa waliopita, ambao sisi tukaja kukaa katika ardhi baada yao, ndiyo yale yale tunayoyafanya. Ndiyo Subhana anauliza, awalam yahadi, hivi bado haikufahamika, lilladhina, kwa wale watu ambao kwamba yarithuna al-ardha, wanaoirithi ardhi, min baadi ahaliha, baada ya wale waliokuwa wakiishi katika ardhi hizo kuangamizwa. An lau nashau, kwamba lau tungelitaka, asabnahum bidhunubihim, tungeliwachukulia hatua kwa sababu ya makosa yao. Asabnahum bidhunubihim, tungeliwachukulia hatua kutokana na makosa na madhambi wanayoyafanya. Ai lau aradna, lau tungelitaka, la ahalaknahum, na hao walioirithi ardhi tungeliwaangamiza, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, kama ahalakna man qablahum, kama tulivyowaangamiza waliotangulia kabla yao. Kwa sababu hao walioangamizwa waliangamizwa kwa makosa ambayo sasa ni jambo la kawaida tunayafanya katika dunia. Sasa watu hawajatanabahi na kuzingatia watu wa Luti waliangamizwa kwa kosa gani, hawajalijua. Hilo ndio suala analoliuliza Mwenyezi Mungu. Na hii istifham imekuja ala tariqati taqriri. Istifham imekuja katika maana ya kuthibitisha kwamba Mungu anasema waliopo leo duniani wanajua kwa nini watu wa Luti waliangamizwa. Waliopo leo duniani wanajua kwa nini Firauni aliangamizwa. Waliopo leo duniani wanajua kwa nini watu wa Nuhu waliangamizwa. Sasa inakuwaje kile kilichowaangamiza wenzi wao, wao wamerithi dunia wanakifanya kile kile? Tayib. Qala fil bahari lmuhiti, katika Baharul Muhiti akiitafsiri aya hii anasema ai qad alimtum ma halla bihim, Nyinyi muliopo leo, wallahi kwa hakika mnajua nini kiliwafika hao. Afama tahadharuna, kwa nini nyinyi hamchukui tahadhari? An yahulla bikum, ili yasije yakawashukia nyinyi ma halla bihim, yale yaliyowashukia wao. Kwa nini hamchukui tahadhari? Hili ndilo analokusudia kulifahamisha Mwenyezi Mungu katika aya. Munajua yaliyowafika waliotangulia kabla yenu, nyinyi munarudi mnafanya yale yale. Kwa nini hamchukui tahadhari ili mupate kuwa salama? Tayib, fadhalika laisa bimumtani'in alaina lau shi'ina, hiyo adhabu siyo jambo zito lisilowezekana kwetu kama tungelitaka kuileta hiyo adhabu. Inawezekana kubaki kwetu salama mpaka leo ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaliyomo katika Suratu Taha, kwamba kuna maneno yake ya azali yametangulia Allah kwamba ummati huu ndio ummati utakaokidiriki kiyama, lakini lau si kauli hiyo lakana lizama, ingelikuwa tumestahiki kuangamizwa, kwa sababu tumeletewa kitabu cha Allah, tumekifungia katika makabati. Kitabu cha Allah siyo hukumu zetu, kitabu cha Allah siyo mahakama zetu, kitabu cha Allah siyo sheria zinazotawala katika dunia yetu. Kitabu cha Allah kimebakia kuingia msikitini na kuswalia basi. Baada ya hapo kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina nafasi katika maisha yetu. Ilikuwa imeshalazimu, ilikuwa imeshalazimu, lakini ni kwa fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo sisi kubakia, na kwa fadhila hizo ambazo ni katika makrullahi, kuna watu kule kubaki salama kwetu wanaona kama kwamba hakuna tatizo. Ingelikuwa kuna tatizo, mvua zisingelinyesha. Ingelikuwa kuna tatizo, riziki tusingelipata. Hizi ni makrullahi. Mungu anaamua, maadamu hawataki basi na wapururia. Kuna watu wanahisi ndio wako katika nafasi, kumbe hilo ni tego alilolitega Mwenyezi Mungu ili aje kuwanyakua watu kwa urahisi. Tayib, Subhanahu wa Ta'ala anasema wanatba'u ala qulubihim, kwa kuwa wameikataa haki, kwa kuwa wameikataa miongozo tuliyowapelekea, kwa kuwa wameyakataa mafunzo aliyowaletea mtume wao, nyoyo zao sasa tunazipiga sili, tunazigonga mihuri ya upotevu. Fahum la yasmaun, watu hao hata ukiwambia maneno ya haki wao hawayasikii na kuyafahamu kuwa haya yaliyosemwa ni maneno ya haki. Badala yake unaweza ukaambiwa wewe msemaji umesema maneno yasiyotakiwa katika jamii, na kwa maana hiyo wewe unaweza ukaonekana mfitna, pamoja na kwamba maneno uliyoyasema ni maneno ya haki, lakini wao katika masikio yao hayaendi yakafahamika kuwa ni maneno ya haki. Usishangae hilo, watu wa dunia wamefika katika maendeleo ya kiilmu kwamba mimi ninazungumza Kiswahili, yule Mwingereza aliyevaa vyombo vyake katika masikio yake kinakwenda Kiingereza, Yule Mchina aliyovaa vyombo vyake masikioni kwake anafahamu kwa Kichina. Yule Mfaransa anajua Kifaransa, basi nikizungumza Kiswahili, kwa kuwa amevaa vyombo vyake, yeye yanafika maneno yangu kwa lugha ya Kifaransa. Dunia imefika hapo. Kwa hivyo usije ushangae haya maneno ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu katika masikio yake yanafika kulingana na imani yake. Ndivyo yanavyofika hivyo hivyo. Na ndiyo maana manafiki wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu bora, ambaye ni fasaha wa kusomesha, ambaye amepewa wahai na Allah, akiwa mbora wa kila fani, lakini walikuwa wanatoka katika hadhara ya Mtume wanawauliza maswahaba, madha qala anifa, hivi Muhammad amesema nini hivi punde? Nyinyi mmemfahamu? Basi tunaweza tukakusanyika darasani kama hivi, lakini kila mmoja maneno ya Mwenyezi Mungu yakafika katika masikio yake kulingana na imani yake. Mwingine ataondoka aseme Shaarani leo katukana kweli kweli. Mwingine ataondoka aseme leo darsa nimelifahamu kweli kweli. Mwingine ataondoka aseme yule mia akisomesha simfahamu chochote. Hivyo ndivyo ilivyo. Subhanahu wa ta'ala anasema wanatba'u ala qulubihim, tunagonga muhuri, tunagonga. Na hili ni suala endelevu, amelizungumza Allah kwa fi'lu mudhari. Wanatba'u ala qulubihim, tutakuwa tukiendelea kugonga mihuri ya upotevu. Fahum, kwa sababu hiyo watu hao la yasmauna, wanafika mahala hawaisikii Qur'ani katika kile kiwango ambacho Qur'ani inatakiwa isikiwe. Hawaifahamu Qur'ani katika kile kiwango ambacho Qur'ani inatakiwa ifahamikiwe. Kwa sababu gani? Wameamua kwenda kinyume na ule mfumo ambao Allah tabaraka wa taala amewataka waishi nao. Tayib, ai wanakhtimu ala qulubihim, tunagonga mihuri katika nyoyo zao. Fala yaqbaluna mau'izatan, kwa sababu hiyo watu hao hawayakubali na kuyapokea mawaidha, wala tadhkiran, wala hawaupokei na kuukubali ukumbusho wowote. Samaa muntafi'in bihima, samaa muntafa'in bihima, usikiaji waweza kunufaika na hayo mawaidha na huo ukumbusho. Wanasikia, lakini wanasikia kama alivyotufananishia Mwenyezi Mungu katika Surati al-Baqara, kama mtu anayekiita kitu ambacho hakifahamu chochote zaidi ya lile zogo. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, tilkal qura, tilkal qura, hiyo miji, tilkal qura, hiyo miji ambayo tumeizungumza huko nyuma, na kusu alaika, tunayoendelea kukusimulia, iliangamizwa kwa makosa mbalimbali. Min tayib, tilka alqura, miji hiyo, nakusu alaika, tunakusimulia Muhammad, tunakusimulia ayuha alqari'ul mustami'ul Qur'an, min ambaiha, tunakusimulia habari zake.
Ilikuwaje mji wa Sadum? Ilikuwaje ardhi ya Misri? Ilikuwaje katika mji wa Nuhu? Ai tilka alqura almadhkura, miji hiyo iliyotajwa. Nakusu alaika ya Muhammad, tunakusimulia juu lako Muhammad, baadha akhbariha, baadhi ya habari zilizotokea katika miji hiyo, wama hasala li ahliha, na kile kilichopatikana kwa watu wa miji hiyo, minal khasfi warajfati, kutokana na kuzamishwa katika ardhi, warajmi, na kupigwa bilhijarati, mawe, liyu'tabara bidhalika au liya'tabira bidhalika. Mungu anapotusimulia habari za Nuhu, anapotusimulia habari za Musa, anapotusimulia habari za Shuaibu, anakusudia nini Allah? Liya'tabira bidhalika man yasma'u, ili apate kuzingatia kwa matukio hayo yule ambaye atayasikia yakizungumzwa matukio hayo. Sio maneno haya tunayasoma tuondoke tu watu wa Luti waliangamizwa, bali uondoke kwa nini waliangamizwa, walifanya nini ikawa sababu ya kuangamizwa. Je, sisi tuliopo leo ambaye tunayafanya yale yale tuna salama ya kiasi gani?